Kwingineko ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza imesema kuwa ndani ya miaka 5 itazingira misitu yote nchini kutumia ua ili kuondoa migogoro baina ya binadamu na wanyamapori ambayo imesababisha uharibifu wa mazao na vifo vya watu wengi mara kwa mara. Akizungumza huko Rumuruti, kaunti ya Laikipia, wakati wa uzinduzi rasmi wa mpango wa waathiriwa wa migogoro hii, Rais William Ruto alisema kuwa kuanzia sasa serikali italipa fidia ya shilingi milioni 5 kwa yeyote atakayeangamizwa na wanyamapori. Tazama.
Katika ziara yake ya tatu huko Laikipia tangu kuwa rais, William Ruto Ijumaa alizindua mpango wa kufidia waathiriwa wa migogoro ya binadamu na wanyamapori, mpango wa kitaifa ambao kulingana na rais utaongeza kiasi cha fidia kutoka 200,000 hadi milioni 5 kwa yeyote atakayeangamizwa na wanyamapori kuanzia leo. Kwa mujibu wa rais, kesi 17,000 za waathiriwa wa mizozo hii zilizothibitishwa na kuhakikishwa zitapata fidia zao ndani ya siku 60, utaratibu ambao utaendelezwa hata hapo baadaye.
Vile vile mnajua tumebadilisha sheria sasa. Zamani mtu akiuawa na ndovu alikuwa analipwa shilingi 200,000. Tumesema kama serikali sasa mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi milioni 5, so that we can recruit them knowing very well that if wildlife get into their way, if wildlife destroy their property, if wildlife are engaged in human beings, there is a mechanism for people to be compensated.
Serikali pia imetaja kuwa inapania kuzingira misitu yote nchini kutumia ua za stima ndani ya miaka 5 ijayo ili kumaliza migogoro ya binadamu na wanyamapori.
Vile nimesema hapa, ndani ya siku 60 wale wote ambao wamefanyiwa assessment na wamefanyiwa verification, watu karibu 7,000 tutawalipa pesa yenu ya fidia ndani ya siku 60, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaweka uhusiano mzuri kati ya wananchi na mbuga zetu za wanyama wa pori na wanyama wa pori wenyewe.
Ruto kwa ukali alizungumzia hali ya usalama huko Laikipia akisema kuwa atahakikisha usalama umerejeshwa katika sehemu zote za kaunti hiyo.
Habari niko nayo ni kwamba mambo ya usalama hapa imeshughulikiwa karibu asilimia 70-80. Mpango yetu ikiwa ni kwamba kila kona, kila kijiji, kila mahali ambapo kuna matatizo ya usalama tutakuwa na askari wa polisi, tutakuwa na askari wa NPR na tutakuwa na vifaa ya kutosha. I want to give you my word and commitment. We are going to secure Laikipia County as we secure all the other counties of the Republic of Kenya.
Akiwa na rais, naibu rais Rigathi Gachagua alishutumu vikali maafisa wa kaunti wanaolifungia jicho suala la pombe haramu Laikipia.
Pombe tumepigana naye hapa Laikipia, lakini hapa Rumuruti, Bwana Regional Commissioner, your DCC, your OCPD, your OCSs in Rumuruti are failing us and they are not doing what they are supposed to do. And I want to say, bosi yangu akiwa hapa, President William Ruto, hatuwezi kubali. Sasa tutaonana na nyinyi tukimaliza hapa.
Wakazi wa Laikipia walionyesha shukrani zao baada ya serikali kutoa cheki za shilingi milioni 960 na nyingine ya zaidi ya shilingi milioni 71 ili kufanikisha mipango ya ufidiaji. Theo Macharia, Runinga ya KU.